Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 204 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua changamoto ya hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika jimbo la Singida Magharibi. Ili kuendelea kutatua changamoto hiyo, serikali imekamilisha upatikanaji wa vyanzo vya maji kwa kuchimba visima virefu katika kijiji vya Kipunda, Minyuge, Igombwe, Makungu, Mpetu, Magungumka na Mnang'ana. Mheshimiwa Naibu Spika, uendelezaji wa visima hivyo kwa kujenga miundombinu ya usambazaji utaanza mwaka wa fedha 2021/22 ambapo kazi zitakazofanyika ni pamoja na ununuzi na ufungaji wa pampu 7, ujenzi wa nyumba za mashine 7, matenki ya kuhifadhia maji 7 yenye ukubwa wa lita 90,000 na 100,000 na ununuzi na ulazaji wa mabomba ya kusambaza maji umbali wa kilomita 85.9 na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 79. Pia serikali katika mwaka wa fedha 21/22 imepanga kutekeleza miradi minne ya ujenzi wa miundombinu ya maji katika vijiji vya Irisia, Igransoni, Ihanja na Kaugeri vilivyopo katika jimbo la Singida Magharibi.
Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana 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 ambayo kimsingi yatawatia moyo sana wapiga kura wangu pamoja na wananchi wa jimbo la Singida Magharibi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, ninaomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Mradi wa maji wa kata ya Mtunduru umechukua muda mrefu sana katika kukamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka nijue, je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kutoa agizo kwa serikali kurilizi pesa haraka ili mradi wa maji wa Mtunduru pamoja na vijiji vya Igombwe uweze kukamilika haraka, Mheshimiwa Naibu Spika?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze kaka yangu Kingu, kiukweli wewe ni mbunge unaotosha mpaka chenji inabaki. Lakini kubwa ambalo nataka niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Wizara ya Maji tunapokea fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji kupitia mfuko wa maji kila mwezi. Ndani ya mwezi huu tutatoa fedha kwa ajili ya mradi wako kuhakikisha tunaukamilisha. Asante sana.